Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma, rabbi yassir wa la tu'assir wa tammimu bil khair. Ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Amma ba'd. Wakati amamakum, nimesimama mbele yenu, liulqiya ilaikum, ili nilete kwenu mada fadhli Shaaban, somo linaloelezea ubora wa mwezi wa Shaaban. An Yahya ibn Muadh annahu qala, kutoka kwa Yahya ibn Muadh hakika yeye amesema, inna Shaabana khamsatun ahruf, hakika mwezi wa Shaabani una herufi tano. Yuta bikulli harfin yatan lilmu'minin, Allah hutoa katika kila herufi moja zawadi kwa waumini. Bishini asharafu washafaa, herufi ya shini Allah anatoa utukufu na ponyo ya maradhi kwa viumbe vyake. Wabilini alizzatu walkarama, na herufi ya aini Allah anatoa utukufu na karama. Wabilbai albirru, na herufi ya baa Allah anatoa wema kwa viumbe vyake. Wabilalfi alulfa, na herufi ya alif Allah anatoa upole kwa viumbe vyake. Wabinnuni annur, na herufi ya nuni Allah anatoa nuru kwa viumbe vyake. Walidha qila Rajabu litathhiri lbadan, na kwa sababu hiyo pamesemwa mwezi wa Rajabu ni kwa ajili ya kuusafisha mwili. Wa Shaabani litathhiri lqalbi, na mwezi wa Shaabani ni kwa ajili ya kuusafisha moyo. Wa Ramadhani litathhiri ruh, na mwezi wa Ramadhani ni kwa ajili ya kuisafisha roho. Fa inna man yatuhuru lbadani fi Rajab yutahiru lqalbi fi Shaaban, na yule anayetoharisha mwili wake katika mwezi wa Rajabu, Allah hutoharisha moyo wake katika mwezi wa Shaaban. Waman yatuhuru lqalbi fi Shaaban yutahiru ruhu fi Ramadhan, na yule ambaye anautaharisha mwili wake, anautaharisha moyo wake katika mwezi wa Shaaban, Allah huitaharisha roho yake katika mwezi wa Ramadhani. Fa in lam yatuhuru albadan, mwili wake katika mwezi wa Rajab na hakutoharisha moyo wake katika mwezi wa Shaaban, famata yutahiru ruhu fi Ramadhani, ni wakati gani ataitoharisha roho yake katika mwezi wa Ramadhani? Hadha yafaa.